Siku zote wanakuambia mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea. Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, uko nami Sister G. Nafikiri siku ya leo na mgeni, sitakuwa na budi ya kumtambulisha, ila atajitambulisha mwenyewe. Ni mwana comedy mkuu wa hapa kwetu nyumbani kabisa, anapigilia vitu vya kijanja zaidi. Kwa hiyo msikilize. Mambo ya mtazamaji angehitaji kujua jina lako kamili.
Ah, poa poa. Kwa majina naitwa Gloire Sadiki Asendi.
Okay, katika kazi yako waga unatumia jina gani zaidi?
Hilo hilo hivyo.
Ya tunatazama vitu vyako zaidi ni vitu konki kabisa vinatukosha. Kwa nini ulipendelea kuwa mwana comedy zaidi?
Ni kitu ambacho kilinivutia, yani kilinivutia sana ndio maana nikaingia mambo kama haya.
Kilikuvutia? Ya, ni sawa kimekuvutia, ila unakwambia siku zote tunaiga kwa walio faulu. Kwa hiyo wewe uliiga kwa nani?
Mimi kuiga.
Yeah.
Mimi kwa tuseme kwamba nilipenda, sio kwamba eti kuiga. Kwa sababu nikikuiga, yani nitapiga kama vile remix. Lakini mimi hasa napiga za kwangu mimi mwenyewe, sio kwamba eti ni remix au vipi, hapana. Kwa hiyo mimi sijaiga mtu. Sijaiga kabisa. Ila nimependa tu anavyofanya mtu fulani ndio nikapiga mambo kama hayo yani.
Okay, nimesikia umependa. Haya, sisi tumekubali umependa. Umependa kutoka kwa nani?
Kwa nani?
Yeah.
Kwa Usege Madara, kwa jamaa fulani huyu anaitwa nani? Laxy Tz ya wote nimependa. Waga na mhoji Magufuli sana tu na mimi ndo nikapenda style kama hiyo. Ya, ndo nikapiga na mimi ya kumhoji Magufuli ila ikutembea kivile yani. Bali ipo kwenye channel yangu mimi YouTube kule.
Yeah.
Ya.
Ya, na kazi yako hiyo uoga una faida zipi? Maana ni kazi ngumu, nikiangalia uoga una nani kuhusiana na wasanii nini, changamoto zile, uoga unajichukuliaje zaidi?
Kuhusu
Yaani kuhusiana na kazi yako, inawezekana vita, wanakuwa hawakubali zaidi kazi zako na mambo mengine kadhalika.
kwanza tuseme kwanza hapa kambini kwanza nashukuru sana kwa sababu kwa sasa ukija na kitu chako kipya lazima watakusupport tu. Ya, na nimeshasapotiwa na wengi tu, jamaa ambaye anaitwa Follow na Nyago pia. Lakini Follow tena ni mshikaji wangu japokuwa so kivile, lakini huwaga ananisupport sana tu. Na Nyago pia ashawahi kunisupport. Ya, ila ambaye sijawahi kumuona ni Diki na P-Boy tu bado kabisa.
Okay. Ila siku moja tukasikia kwamba stories zimetrend mtandaoni kwamba kuna kipindi ambacho ulirusha komedia ambayo inamhusu P-Boy zaidi, kwa hiyo ikatokea changamoto fulani. Siku ya leo unaweza kutuambiaje zaidi?
Kwanza ile kwanza ulikuwa kwanza ni utani ule mimi kumuita P-Boy Striker nani crazy. Kwa sababu P-Boy ni mtu ambaye ana akili. Kwa hiyo hauwezi ukapanic kwa sababu ni ule kwanza ni utani cha kwanza. Mtu akute tu kwamba eti kwanza P-Boy mwenyewe ndo ameimba wimbo wake eti I'm crazy. Nikapenda hiyo sehemu na mimi nikachukua. Oya, unadhani sikujui? I'm crazy. Wewe ni kichaa kweli. Kwa hiyo kumbe kama alipanic sijui.
Yeah.
Umeona? Akaja inbox pale lakini sijui kama alikuwa mwenyewe. Ya, akaanza kuniambia pale dogo, hiyo mwanzo unamshukuru kwenye comedy zako mambo mengi mengi pale. Umeona? Lakini nikaona acha tu nidharau tu. Tena nikamuweka tena kwenye nyingine hivi ila sijamuona mpaka hivi kweli.
Okay, kwa hiyo wewe kwako ilikuuma kweli ikakuvunja moyo kwenye kazi yako au vipi?
Mimi ni jeshi kwanza sister.
Yeah.
Siwezi kuvunjika moyo kabisa. Mimi ni jeshi. Ya, ukisikia Glory jeshi ndio mimi.
Okay, na katika kazi yako familia inasemaje zaidi? Maana nikiangalia wewe ni kijana mdogo, kwa hiyo familia nayo inalichukuliaje zaidi?
Swala la mimi kufanya comedy. Kuchukulia kivipi kwanza?
Yaani inawezekana familia haitaki.
Nyumbani kwetu kwanza kunisupport sana ni mama yangu. Japokuwa kuna wengi wananipinga. Ya, lakini mama yangu huwaga anisupport sana kabisa kiukweli. Ya.
Yaani nimesikia umesema kwamba wewe na Follow ni mabesti zaidi. Kwa hiyo ubesti huo tungehitaji kufahamu ni ubesti, kuna undugu kati au vipi?
Hamna ndugu wote ule. Bali tulijuana tu. Tulijuana tena mwaka huu kupitia jamaa mmoja hivi ambaye anaitwa Sebastian.
Yeah.
Ya, ndo yani tukajuana mambo kama hayo. Anafika mkwetu na mimi naenda kwao mambo kama hayo. Ndio tukawa mashikaji kabisa.
Okay, ni vizuri. Ila katika kazi zako nyingi huwaga unamtaja Sebastian, Sebastian. Sasa tunajiuliza, je, kulikoni zaidi? Kuna mambo gani ambayo yanaendelea?
Ya, kitendo cha mimi kumtaja Sebastian, kwanza Sebastian cha kwanza ni mtu ambaye huwaga ananisupport sana kabisa. Ya, kwenye masapota wangu Sebastian namba 1. Ya, Sebastian namba 1 kabisa. Huwaga anisupport mambo mengi sana. Mambo ya kuedit, ya kuhusu kuposti, mambo kama yote huwaga Sebastian amesimamia.
Na mpaka management yangu waga tena inawasiliana Sebastian mwenyewe ndo tunaongea mambo kama hayo.
Okay, katika kazi yako ya kwanza nikiangalia vizuri, yani quality ilikuwa ni ndogo, alafu tukaangalia kwamba yani mlitumia kamera ambayo ilikuwa na nani, yani uwezo mdogo. Sasa kwa kazi hiyo wewe ulichukuliaje zaidi?
Kwanza uzuri wa kazi dada yangu, kazi kama hizi za kwetu, quality so lazima sana.
Yeah.
Yaani kinachostahili pale ni ile tu kufurahisha mtu na sauti tu isikike tu vizuri sauti. Lakini kuhusu quality, quality mambo ya kawaida sana hayo dada yangu. Oh, so mbaya.
Kazi yako ulianza lini?
Mimi mwaka jana
Okay, ila ilifikia kipindi ambacho ulikaa kimya kabisa, ilitokana na nini zaidi?
kuhusiana na management na supporter ilikuwa ndogo sana.
Kwa sasa hivi ikoje?
Hivi ni konki kweli. Alafu kuna EP ambayo naandaa hapa juzi kati tu inatoka.
Okay, kwa hiyo tuisubiri kabisa.
Ya tena ni mbili.
Usiniambie.
Ya kabisa.
Okay, ni vizuri ila okay, katika project yako hiyo ambayo unatuandalia sisi kama mashabiki tutegemee nini? Kuna comedy ngapi ambazo zipo katika hiyo EP?
Kwanza cha kwanza EP ni mbili, ila kuna moja ambayo itakuwa kwanza ya nani tatu, kuna Loholo, Utamu na Huba.
Yeah.
Ya, ila kuna nyingine kutoka hiyo sasa ambayo ina video 12. Ni kesi sasa zenyewe. Hiyo tunasubiri tufike 1K subscribers ndo tunaachia hiyo mambo kama hayo.
Okay, na katika kazi yako hiyo, kwa nini unategemea zaidi kufanya na watu wakubwa wakubwa, yani wale wasanii mastar star zaidi, na wale chipukizi upendelei sana kufanya nao kazi, inakuwa ni kwa nini?
Yaani hapo dada yangu, hapo kwanza nicheke. Kwa sababu yani uaga nyimbo ambazo zinasikika sana ndo mtu waga anapata ile show show ya kuziweka. Ya, lakini wewe underground ukitaka nikuweke, lazima uje inbox niambie, eh bana, na mimi niweke kwenye comedy fulani hivi na hivi mambo kama hayo. Hata jelo hii au buku ya kifurushi mambo kama hayo yanaenda. Ya, lakini kwa wale wakubwa sio hata bando kabisa. Mwenyewe tunachukua tunaweka mambo kama hayo. Ila sio kwamba tu ni upendeleo. Ndio kazi inavyoruhusu yani. Ni vigumu sana mimi kujua kwa sababu humu kambini wasanii wengi dadangu. Kuna makundi mengi sana. Utasikia matedas, manini, yani makundi mengi mpaka wenyewe unashindwa hata kuelewa. Ndio hivyo dada yangu.
Ila tunasikia kuna upendeleo zaidi ambao unaendelea, yani ngoma za Follow ndo zinapendelewa zaidi, zingine inakuwa ni si unajua ni mshikaji yule au vipi?
Hamna dada yangu, ndio ambazo zinanifurahisha sana. Ni sio kama tini ushikaji.
Yeah.
Yeah, ana maneno mazuri sana Follow mwenyewe.
Okay. Okay, asante kwa muda wako ndugu mtazamaji wa Moz Public TV. Ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera yupo El Mika. Nafikiri leo tulikuwa na mwana comedy mkuu wa hapa kwetu, nafikiri mwenyewe umemsikia. Kwa hiyo kaa tayari kwa makini kuendelea kupata kazi zetu zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment. Asante.